Haki yake angurume. Dokta Mwinyi sasa ni mwaka wa 4, anafanya mambo mengi kwenye awamu ya 8. Wanunaona wanune haki yake
Tumekutana hapa leo katika kufanya shughuli hii ya makabidhiano ambayo baina tumeingia manispaa pamoja na mkandarasi wetu JKU katika ujenzi huu wa soko letu hili la Mwanakwerekwe leo tarehe 18 mwezi wa 10 tulisaini mikataba na mkandarasi JKU Novemba mwaka 2022 baada ya maelekezo ya serikali ambapo amepewa vikosi kuweza kujenga masoko haya, na mkandarasi wetu kwa hapa soko la Mwanakwerekwe ni mkandarasi JKU. Kwa hiyo nawashukuru, naishukuru serikali, namshukuru Mheshimiwa Dr. Mwinyi baada ya kuleta baraka za kutoa fedha na tukaweza kujenga haya masoko. Lakini shukrani za pekee pia ziende kwa mkandarasi wangu JKU pamoja na mshauri elekezi wetu wa serikali special mkandarasi ambaye ni mteule Bi Shadia pamoja na wote ambao wameshiriki katika zoezi hili la kusimamia zoezi hili la ujenzi wa
Mpaka kufikia sasa, kufikia leo hii kwenye hafla hii, mkandarasi wetu ameweza kukidhi na kumaliza mradi huu kama alivyopaswa na alivyotakiwa kwa gharama za shilingi bilioni 34. Na leo tukiwa mbele yenu hapa kwenye hadhara hii ndogo, tuna kama wasimamizi au washauri elekezi wa mradi huu tumeridhia vigezo vyote ambavyo mkandarasi wetu amevitekeleza, na sasa uko tayari mradi huu kwa ajili ya kukabidhiwa kwa mamlaka husika au taasisi husika ambayo ni Manispaa Magharibi B kama mwajiri wetu. Asante.
Mkurugenzi, Mheshimiwa Katibu Tawala, viongozi wote wa serikali, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mimi kwa niaba ya Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU, mimi ikiwa ni mkuu wao Kanal Makame Abdalla Daima, kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuweza kuviamini vikosi na hususan kikosi cha JKU baada ya uamuzi wake kuamua masoko haya yajengwe na vikosi vyetu hivi. Na yeye kwa kauli moja akatamka kuwa Kwerekwe au Mwanakwerekwe JKU wakabidhiwe. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake haya. Pili, napenda kumshukuru client wangu ambaye ni wilaya Magharibi B chini ya Mheshimiwa DC na mkurugenzi wake hapa kwa kuiwa au kwa kukubali kuipa JKU kazi hii, kwa sababu bila wao hawa JKU tusingepata kazi hii. Na sisi kama kampuni la uzawa ambao uzawa JKU tumeifanya kazi hii kwa umahiri mkubwa, kwa uweledi mkubwa, na fedha ambazo tumepewa na serikali yetu tumezitumia ilivyo, na value for money imetumika hapa Mheshimiwa DC. Vile vile soko hili kwa sababu sisi ni wazawa tuko hapa, bado lina guarantee la mwaka mzima. Mheshimiwa DC tuko hapa, lolote litakalotokea, haribiko lolote litakalotokea kwa huo mwaka ambao tuko ndani ya guarantee, Mheshimiwa DC tunahakikishia JKU ipo na italitekeleza na itafanya kazi hiyo kwa umahiri wowote ule mkubwa na matengenezo yote yatakayojitokeza kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja. Kwa hiyo JKU ipo, Mheshimiwa DC JKU ipo, Mheshimiwa Mkurugenzi DC JKU ipo. Tunahitaji kazi kulijenga taifa letu hili la Zanzibar, linajengwa na Wazanzibari wenyewe na hasa JKU, Jeshi la Kujenga Uchumi. Baada ya kusema hayo Mheshimiwa DC, hivi sasa napenda nikukabidhi baadhi tu ya funguo ya jengo hili tayari kwa wananchi wetu wa Zanzibar kufanya kazi katika mazingira mazuri kama Mheshimiwa Rais alivyotaka kufanyika, wananchi wetu hawa wafanye biashara kwenye mazingira ambayo mazuri na anaridhisha.
Na kukabidhi Mheshimiwa DC funguo hizi. Nakushukuru sana, asante sana.
Masoko oye! Nami niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana mchana huu tukiwa na dhamira moja tu ya kuja kufanya makabidhiano rasmi ya soko letu hili la Mwanakwerekwe kutoka kwa mkandarasi na msimamizi wetu wa ujenzi ZBA ili kurudi serikalini kupitia ofisi zetu za wilaya, mkoa na manispaa. Na sote kama tulivyoona tayari ndugu zetu wa ZBA wametoa tamko lao hapa la kwamba wao kama taasisi inayosimamia masuala ya ujenzi wameridhishwa na ujenzi huu na waliusimamia ipasavyo, na wameridhia wao kwamba mkandarasi wetu atukabidhi kazi yake leo. Na sisi mbele yenu nyote, wawakilishi wa wafanya biashara, madiwani, wananchi wengine na watendaji wa ofisi zetu, mmeshuhudia kwamba tumekabidhiwa baadhi ya funguo za majengo haya, sio kwa sababu nyingine hazipo, hapana, ni katika utaratibu, na ndio maana tumepokea hizi chache kwa niaba ya jengo zima. Lakini nitumie nafasi hii nami kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza ahadi yake kwa vitendo. Wakati wa kampeni zake aliahidi kuweka mazingira mazuri ya wajasiriamali, wafanya biashara wadogo wadogo, ya kwamba atawatoa kwenye jua na mvua na kuweka kwenye majengo ambayo yataendana sambamba na ukuzaji wa biashara zao. Na leo tumekabidhiwa hii. Hii ni hatua kubwa, lakini karibuni tutakwenda kwenye uzinduzi rasmi wa masoko haya. Kwa hiyo tumshukuru na kumpongeza kwamba ndani ya miaka 4 aliahidi hili na amelitekeleza kwa 100%. Hatuna deni naye kwenye kuwaimarisha wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, tunakiri kupokea leo soko letu hili kutoka kwa mkandarasi na msimamizi wake wa ujenzi, na tuko tayari kwa maelekezo ya serikali kuanza taratibu za kuwarudisha wafanyabiashara kama vile ilivyoelekezwa. Niendelee kuwashukuru wafanyabiashara kwa ustahimilivu. Najua viongozi wao mpo, mmestahamili vya kutosha, na hatimaye leo mmeweza kushuhudia kwamba tayari sasa tunaanza kurudi katika mazingira bora ambayo tulikuwa tukiyatamani kwa vipindi virefu vilivyopita. Kwa hiyo na mimi naomba sasa nizikabidhi funguo hizi kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu maelekezo ya wizara ilikuwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndiye anayesimamia swala zima la masoko haya. Zizikabidhi kwake kwa utaratibu ambao serikali umeelekeza. Tutakuja kufanya uzinduzi rasmi na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kama ratiba zitakavyoelekeza, na tutawapatia taarifa vizuri, lakini tutasubiri mwongozo wa namna gani taratibu wafanya biashara wataenda kurudi katika soko lao hili kama dhamira ya serikali ilivyowekwa. Tunasema kwamba hii ilikuwa ni ahadi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi na ahadi hiyo imetekelezwa. CCM oye! Naomba sasa nimkabidhi katibu tawala kwa utekelezaji na usimamizi mzuri wa kuwarudisha wafanyabiashara kwenye soko hili.
Masoko ye yajayo,
Anafurahisha neema tupu.
yajayo.
Yanafurahisha.
Dokta Mwinyi oye!
Mitano tena.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Magharibi B, kwa niaba ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi alinambia nije nipokee na nije kukubali kuchukua makabidhiano haya ili kutoka kwa wakandarasi wetu ambao leo wamefikia tamati.
Kwa hiyo ameniagiza kwamba niwashukuru sana Kanali Daima pamoja na wapiganaji wote wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Mkuu wa mkoa amesema kwamba anakushukuruni sana na anasema kwamba mmemnavya uso kwa sababu soko hili watu walikuwa wanasema haliji juu, hayawi hayawi yamekuwa. Sasa leo tumekabidhiwa funguo hizi, lakini pia tuwashukuru washauri elekezi ambao ni wazalendo ZBA, ndugu yangu Shadia pale na wenziwe walikuwa hawalali. Lakini isitoshe timu nzima ya manispaa ya Magharibi B, hongereni sana kwa usimamizi mzuri ambao wa kupigiwa mfano. Hii ndiyo kuacha legacy katika uongozi pamoja na utendaji wenu. Lakini kwa wafanya biashara mmevumilia vya kutosha. Sasa wakati umefika wa kuweza kuvuna kile ambacho mlichokuwa mkikisubiri kwa hamu. Ni mategemeo yetu kwamba mtaendeleza subra yenu ili utaratibu mzuri na ambao utakaoweza kuleta manufaa kwa wafanya biashara ili uweze kutayarishwa vizuri na hatimaye kuweza kuingia kutokana na utendaji wa kufanya biashara zetu. Lakini la mwisho kabisa tunasema kwamba tumepokea funguo hizi ambazo ni baadhi, lakini zinapita katika mchakato ambapo zinakwenda, baadaye tutarejeshea wilaya na tutarejeshea manispaa kwa ajili ya utaratibu ambao uliokusudiwa kama malengo yalivyokusudiwa ya soko hili yalivyo hasa, kwa sababu iliwekwa ahadi leo imetimizwa, na kutimizwa kwa ahadi hasa ni muungwana. Mtu anotimiza ahadi ni muungwana. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ametuonyesha uungwana kwa vitendo. Sasa na sisi turejeshe uungwana na ihsani ambayo tuliotendewa kwa vitendo. Mitano tena. Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa, nashukuru sana mkuu wa wilaya, na kabla ya kumaliza kwamba tunaomba Kanali umetukabidhi funguo, lakini ulinzi uendelee pale pale mpaka pale tutakapoweza kukamilisha utaratibu mwingine. Mheshimiwa, nakushukuruni sana na tunashukuru, tuendelee na ratiba nyingine, tunasema asanteni sana.